Imegonga saa 2 saa za Afrika ya Mashariki. Hujambo popote ulipo na karibu kwenye taarifa ya habari za Undugu Matukio, lakini mwanzo ni yaliyomo.
Maandamano yatatiza shughuli za usafiri na biashara kaunti mbalimbali nchini.
Koti ilikataa na tujaambiwa anything else that we should not demonstrate, na tuko hapa tuna demonstrate bado. Hatufai kupeleka barua kwa sababu hii ni tumeambia Zakayo tutaendelea mpaka ile wakati atatusikiza.
Idara ya polisi yawaonya waandamanaji dhidi ya kuingia maeneo yanayolindwa.
To retaliate that any person who breaks the law will be dealt with swiftly, firmly and decisively in accordance with the law.
Aden Duale kuelekea katika wizara ya mazingira huku Soipan Tuya akitarajiwa kulinda nchi katika mabadiliko mapya yaliyofanywa na rais.
Honorable Roselinda Soipan Tuya EGH, Cabinet Secretary, Ministry of Defense. Honorable Aden Barre Duale EGH, Cabinet Secretary, Ministry of Environment, Climate Change and Forestry.
Chama cha ODM chawaonya wanachama wake wanaomezea mate nafasi za uwaziri.
Speaker, let me send a warning. We want to tell people sending conflicting positions from the ODM to remember that they are on an interim position in those positions.
Mimi ni Zablon Macharia na nitakuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Una fursa ya kulonga nami 0782705705. Niruhusu nianze na haya. Kaimu Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja amewaonya waandamanaji dhidi ya kuingia maeneo yaliyolindwa kama uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA. Onyo hili linajia wakati ambao vijana wa kizazi cha Gen Z walikuwa wametishia kuingia kwenye uwanja wa ndege pamoja na kufunga barabara zinazokaribia uwanja ule. Kanja pia amesikitika kuwa maandamano yale yaliingililiwa na wahuni na ambao wamekuwa wakiwahangaisha Wakenya.
Maandamano yanapoendelea, idara ya polisi imejitokeza na kutoa ilani kali kwa waandamanaji.
To retaliate that any person who breaks the law will be dealt with swiftly, firmly and decisively in accordance with the law.
Kaimu Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja akisisitiza kuwa hamna atakayeruhusiwa kuingia maeneo ambayo yamelindwa.
Protected areas are out of bounds to unauthorized persons as indicated in the Protected Areas Act. Towards this end, we are working closely with other security agencies to ensure that our country is safe and secure for all of us.
Waandamanaji walikuwa wametishia kufunga barabara zinazokaribia uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA pamoja na uwanja huo. Idara ya polisi ikisikitika kuwa maandamano yale imeingililiwa na wahuni na ambao kiu chao kikuu imekuwa ni kupora mali ya Wakenya.
There is no doubt that the current demonstrations have become a haven of goons, motivated and opportunistic offenders to loot, destroy property of innocent and hardworking Kenyans.
Wakenya aidha wameraiwa kulinda amani ya Kenya.
Kwa hivyo mimi nawaomba na wauliza ya kwamba tujukumike sisi wote tukijua ya kwamba hatuna mahali ingine, ni hii tu, hii ndio nchi yetu, hii Kenya. Hatuna Kenya ingine iko mahali ingine. Kwa hivyo sisi wote tuichunge na tuilinde kama vile wimbo yetu ya taifa yetu inasema, na tukifanya namna hiyo, kila mmoja yetu atakuwa ako sawasawa.
Vijana wa kizazi cha Gen Z waliendelea na maandamano yao ya kishamiri katika kaunti za Nairobi, Kisumu, Kisii kati ya kaunti zingine. Katika kaunti ya Nairobi kuna baadhi ya waandamanaji waliokuwa Wanaandamana japo wakaanza kuiba mali ya Wakenya. Waandamanaji wengine pia walifunga barabara kuu ya Mombasa, hasa eneo la Pipeline na Imara Daima. Na kama anavyoarifu Mary Kyalo, watu wawili walipata majeraha mabaya baada yao kupigwa risasi na maafisa wa polisi.
Mwezi mmoja baada ya kizazi cha Gen Z kuanza maandamano yaliyokuwa ya kuupinga mswada wa fedha, leo hii vijana hawa wamejitokeza tena kuandamana. Katika kaunti ya Nairobi, waendeshaji bodaboda waliokuwa wanasema wanaunga mkono serikali, inaaminika walianza kuwaibia waandamanaji mali zao ikiwemo simu, hali ambayo ilizua vurugu baina yao na waandamanaji wengine, wakichoma bodaboda mbili za wanaodaiwa walikuwa wanawaibia Wakenya.
Wamenyang'anya mama simu, ndio tulikuwa tunaitishia mama simu yake. Simu ya mama amepata kibeti, kadi, kila kitu, damage zote za hospitali amepata. Huyo mama amepata kila kitu yake. Ama sasa hii wakianza hivi ujinga, tutakaa Kenya namna gani?
Eneo la Pipeline na Imara katika kaunti ya Nairobi, wakazi walifunga barabara kuu katika maeneo hayo, huku wakiwasha magurudumu ya magari katikati mwa barabara hizo, hali ambayo iliwalazimu polisi kutumia vitoza machozi kuwatawanya wakazi hao.
It's very sad. People are being abducted. People are being killed. Young men. It's very sad. Parents are educating their children only to have to bury them in the end. It is so sad.
Aidha, vijana hawa wa Gen Z wameonyesha kuwa hawapo tayari kuacha maandamano, kwani wameonekana kufanya maandamano wakielekea uwanja wa ndege wa JKIA. Kaunti zingine zilizohusika katika kufanya maandamano hayo ni ikiwemo Mombasa, Kisumu na Kisii.
Demonstrators were peaceful and I didn't see any reason for the police to use excessive force. That is something we want to condemn and we do not accept that.
Walipeleka wakasema tufai kudemonstrate. Koti ilikataa na tujaambiwa anything else that we should not demonstrate, na tuko hapa tuna demonstrate bado. Hatufai kupeleka barua kwa sababu hii ni tumeambia Zakayo tutaendelea mpaka ile wakati atatusikiza. Sasa hizi we do not need to send any letters to anyone's office. The Supreme Court ilisema hakuna, and the constitutional article 37 allows us to do this. And that's why we are here today. We are very peaceful.
Lakini ni nini kingine vijana hawa wa Gen Z wanakitaka kutoka kwa Rais Ruto? Mary Kyalo, Undugu TV.
Maafisa wa polisi mjini Kampala nchini Uganda walikabiliana na waandamanaji waliokuwa wakielekea bungeni kuwasilisha malalamishi 11 walivyoratibu. Inadaiwa kuwa wanajeshi wenye silaha walizingira mitaa mbalimbali kudhibiti maandamano hayo. Watu kadhaa walikamatwa katika patashika hiyo na kufikishwa katika vituo tofauti vya polisi. Waandamanaji hao wanashinikiza spika wa bunge la kitaifa Annet Among pamoja na makamishna wengine wanne wa tume ya uchaguzi kujiuzulu. Tayari rais wa Uganda Yoweri Museveni alikuwa amewaonya waandamanaji kuwa watakabiliwa na maafisa wa polisi.
Chama cha ODM kimeendelea kushikilia msimamo wake kwamba hakina mpango wa kujiunga na serikali kuu na pia hawana nia ya kuzungumza na serikali kuhusu mpango wowote wa kisiasa. Katika waraka uliochapishwa kwenye mitandao ya kijamii na Katibu Mkuu Edwin Sifuna, amedokeza kuwa iwapo kiongozi yeyote wa ODM anataka kujiunga na serikali ili kupata wadhifa wowote kama ule wa kuwa waziri, hatakuwa ameungwa mkono na chama. Aidha, wabunge wa chama cha Wiper wameshikilia msimamo ule wakisema atakayejiunga na serikali hiyo hata huo hautakuwa msimamo wa Azimio. Fredrick Wambua anaarifu.
Swala la msukosuko wa muungano wa Azimio unapoendelea kujitokeza, Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna ametoa mwelekeo wa chama cha ODM akisema hawana nia ya kujiunga na serikali, hapa akitupilia mbali dhana kuwa wanataka kushiriki mazungumzo na serikali ya Kenya Kwanza ili wapate vyeo kama za mawaziri. Usemi huu umeonekana kukinzana na ule wa mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma akisema anamtaka Rais Ruto kutangaza majina ya mawaziri ambao kinara wa ODM Raila Odinga alikuwa anatarajiwa kumpa.
I will not agree to a position where people says everybody is in the government of Kenya except Luos. Yet Luos also pay taxes. Honorable Speaker, I therefore want to congratulate the President for the appointment, but request the President that within the week, as soon as tomorrow, we want to see those other appointments Baba was to forward to him. And we want all of them approved. And Honorable Speaker, if that can happen, then we are going to push this thing very fast. We cannot leave anybody out. And Honorable Speaker, let me send a warning. We want to tell people sending conflicting positions from the ODM to remember that they are on an interim position in those positions. We can remove them if we resolve a position and then they contradict it.
Msimamo huu umeungwa mkono na baadhi ya wabunge wa chama cha Wiper wakidokezea kuwa atakayejiunga na serikali na kupata wadhifa atakuwa anawakilisha msimamo wa Azimio.
Kwa hivyo yule anataka kwenda aende kimasomaso mchana peke yake, asitulete na asituongeze na asileke Bwana Raila Amolo Odinga ndani, asiweke Kalonzo ndani, asiweke DAP Kenya ndani. Yeye yule anataka kwenda akazimie, aende akazimie peke yake, kwa sababu sisi tunasimama na Wakenya, tunasimama na Gen Z na tutaendelea kusimama na kuuliza haki kwa Wakenya wote vile tulisimama na wao wakati wa kukataa finance bill. I will look forward and I want to ask the government of the day, please don't think that talking tough, don't think that Gen Zs will back down their intentions until justice and the demands which were given by Gen Zs are fully, fully fulfilled.
Aidha, Sifuna ameweka wazi matakwa ambayo wanatarajiwa kutimizwa kwanza na serikali kabla ya kuanza mazungumzo, ikiwemo kufidia familia za waliouawa na serikali tangia mwaka jana, kuachiliwa kwa wafungwa waliokamatwa wakati wa maandamano na pia kuondoa kesi zao mahakamani, kushtaki maafisa waliohusika na mauaji ya waandamanaji na pia kuachishwa kazi kwa kamanda wa polisi wa Nairobi Adamson Bungei. Msimamo huu wa chama cha ODM unajia wakati ambao kiongozi wao Raila Odinga aliweka wazi hatokubali kushiriki kwenye mazungumzo, ila baadaye akatoa masharti ambayo anasema lazima yatimizwa kabla ya hawajashiriki kwenye mazungumzo ya kitaifa.
We have subsequently had consultations.
Fredrick Wambua, Undugu TV.
Dakika ni 15 baada ya saa 2, ni ruhusu niweze kuzama, lakini kabla ya hapo niangazie jumbe mbili tatu. Naanza na huyu anaitwa David, anatoka upande wa Lomayani. Maandamano hadi lini? Swali lake hapo. Mwingine to Adams Wanjala akiwa upande wa Gashinga anasema Rais Ruto atafute Matiang'i. Wewe haya usalama sijakuelewa, lakini asante. Nazama narejea na taarifa nyingine.
Mchanga ni dhahabu iliyofiche ikiwa utafanya kilimo bora. Wanyama ni utajiri ukiwafuga ipasavyo. Ukosefu wa ajira ukiwa donda sugu hapa nchini, baadhi ya watu wamejitosa kwenye kilimo ili kukabiliana na makali ya njaa na pia kujipatia riziki.
Napendelea kilimo ya French beans, ndio kilimo ya rahisi.
Katika makala ya Kilimo na Undugu, tunakupa siri ya kilimo bora chenye faida. Kwa mimea tukiangazia mbegu, hatua za upanzi, mahitaji ya mimea, changamoto, soko na faida iliyoko.
Bila maji huwezi lima cabbage.
Ufugaji tunaangazia ndege, wadudu na wanyama tofauti, tukikuelezea mbinu tofauti za ufugaji, changamoto, utunzaji na faida iliyoko. Makala haya pia yanakupa fursa ya kufahamu mambo zaidi yanayohusiana na kilimo. Ungana nasi kila siku ya Jumatano kwenye makala ya Kilimo na Undugu katika Undugu Leo saa 12 jioni na katika Undugu Matukio saa 2 usiku ili unufaike.
Marko kifungu cha 16 mstari wa 15 akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ungana naye Askofu Mkuu wa Kanisa la Africa Brotherhood aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki.
Tegemeo letu ni kwa Mwenyezi Mungu, lakini pamoja na hayo
tusiende kukesha tukiomba bure na hatufanyi kazi.
Akikuletea mahubiri ya kukujenga kiroho na kukupa matumaini.
Na wakati dunia itakapoisha, itafungua chapter kipya cha ukamilifu wa ule ufalme wa Mungu.
Moja kwa moja siku ya Jumatano saa 12:30 jioni na kwenye ukurasa wa Facebook at Undugu TV Kenya.
Karibu tena, una fursa ya kulonga nami 0782705705. Rais William Ruto amefanya mabadiliko katika uteuzi wa mawaziri aliyofanya awali na kumteua Soipan Tuya kama waziri wa ulinzi, huku Aden Duale ambaye alikuwa ameteuliwa katika nafasi hiyo sasa akipelekwa katika wizara ya mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na hifadhi ya misitu. Mabadiliko hayo yako kwenye waraka wa rais kwa bunge akiomba bunge hilo kuwaidhinisha mawaziri aliyowateua. Hatua hiyo imezua mjadala mkali bungeni, wabunge wakishikilia kuwa watawapiga msasa mawaziri hao kulingana na alichotangaza rais.
Honorable Roselinda Soipan Tuya, EGH, Cabinet Secretary, Ministry of Defense. Honorable Aden Barre Duale, EGH, Cabinet Secretary, Ministry of Environment, Climate Change and Forestry. Order, Mr. Order, honorable members, order.
What the president announced is definitely different from what you have read to us. Mr. Speaker, at that point alone, the public will not really have confidence in what we are doing, unless probably the president came and first of all made the changes. He has the ability to do that. But what the public knows of the people we are going to vet is actually what he announced. Now, what we are going to vet now is totally different. Mr. Speaker, what the people believe, whether they are right or wrong, is important. People act from their belief.
And this period in Parliament, Mr. Speaker, I want to tell members, my colleagues, that vetting of these CSS is not going to be business as usual. This time, Mr. Speaker, this time, Mr. Speaker, and this time, Mr. Speaker, I repeat for the third time, if somebody is not suitable, if somebody is not capable, if somebody doesn't have the capacity, we are going to throw him out, Mr. Speaker.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amewahakikishia Wakenya kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ni mali ya umma na hivyo hauwezi ukauzwa. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa, Mudavadi amesema taratibu zifaazo kupitia kwa bunge la kitaifa ndiyo zaweza kuwezesha serikali kuuza au kubinafsisha uwanja huo. Mudavadi akiongeza kuwa ni jukumu la taifa la Kenya kulipa deni waliochukua kutoka kwa mataifa ya kigeni na kamwe hatuwezi kuiepuka.
Let me discount immediately that the airport, Jomo Kenyatta Airport, is not on sale. This is a public asset. It is a strategic asset. And if it was going to be sold, you can only do it after a full public process that Parliament endorses. Anybody who is giving the impression that the airport, Jomo Kenyatta Airport, has been sold is not being factual. It is not true. Whichever way we go, we will have to pay our external debt. It will not be written off. So our Kenyans, it may appear sometimes to give simplistic solutions, but there are no simplistic solutions. We will have to settle our debt. In order for us to resolve our debt challenge, we have to have a program with the IMF. It cannot be otherwise. And if anybody continues to mislead people that you can walk away from the IMF and all this and have your way, it is not true.
Familia za watu wawili waliouawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi mjini Kibwezi, kaunti ya Makueni wakati wa maandamano ya Jumanne bado wanadai haki kwa wanao, huku wakiitaka serikali kuhakikisha kuwa polisi anayedaiwa kuwapiga risasi watu hao amekamatwa na kushtakiwa. Haya yanajiri huku ripoti ya upasuaji ya Alex mwenye umri wa miaka 21 ikionyesha kuwa alipigwa risasi mgongoni na baadaye kutokea tumboni na baadaye kusababisha kuvuja kwa damu na hatimaye kufariki.
Familia za waliouawa Jumanne iliyopita mjini Kibwezi kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi katika maandamano sasa wanaomba haki na kusisitizia serikali ihakikishe waliohusika katika vifo hivyo wamefikishwa mahakamani.
Walikuwa na risasi, tukaona iliingilia upande wa nyuma mgongoni na ikatokea mbele upande wa abdomen. Tunaomba serikali iweze kuchunguza hili jambo na watupe msaada wowote ambao utapatikana ili kijana wetu Alex aweze kupata haki.
Alex Muteti na Dennis Lubanga ni baadhi ya walioathirika katika maandamano ya Jumanne iliyopita. Wawili hawa walipigwa risasi na maafisa wa polisi eneo la Kibwezi na kuaga dunia. Ripoti ya autopsy ya Alex mwenye umri wa miaka 21 imeonyesha kuwa alipigwa risasi mgongoni iliyotokea tumboni na baadaye kusababisha kuvuja kwa damu kwingi na kusababisha kifo.
The report ikaonyesha kwamba palikuwa na bleeding nyingi, palikuwa na a lot of bleeding which was due to some injury on the vessels at the back. Kisha daktari akatuambia hiyo ndio ilisababisha mauti ya kijana wetu Alex Muteti.
Familia za walioathirika sasa wameiomba serikali kuendeleza uchunguzi na kukamata waliohusika ili kuwatafutia haki wawili hawa waliouawa.
Kama familia tunalilia serikali iweze kutusaidia tupate haki, na shirika lolote ambalo wana uwezo pia wanaweza kuja kutusaidia ili tuendelee na case legal process. Ni jambo ambalo ni ngumu kama familia, hatuna uwezo mwingi wa kuenda kutafuta lawyer, kufanya mambo mengi ya kwenda kotini. Hivyo ni kilio tu kwa serikali waweze kutusaidia ili kijana wetu aweze kupata haki.
Hussein Khalid, mwanaharakati na mwanasheria wa haki za kibinadamu, ameomba Rais Ruto na mkuu wa polisi kuhakikisha waliohusika katika mauaji hayo Wamefikishwa kotini na kutafutia familia hizo haki.
We are telling President Ruto, we are telling Inspector General Kanja, we must arraign these killer cops in courts. They must face justice. These families require justice. Kenyans want to see justice done. And we are leaving this matter in your hands. And we are waiting to see what you will do to bring justice. Don't tell us about dialogue when you are not ensuring justice is done. There is no dialogue without justice. Let us get justice so then we can sit down and find out how we can move forward.
James Mwangi, Undugu TV.
Mbunge wa kaunti ya Migori Fatuma Mohamed amezindua mpango maalum wa kufadhili masomo na kusambaza taulo za hedhi ili kuhakikisha wanafunzi wa kike hawakosi kuhudhuria masomo yao wakati wa hedhi. Mpango huu ukilenga idadi kubwa ya shule katika kaunti hiyo ili kuboresha viwango vya elimu. Kwa wastani, wasichana wengi wanaripotiwa kukosa kuhudhuria masomo kuanzia siku 3 hadi siku 5 kwa mwezi, yaani kwa mwaka siku 36 hadi siku 60, hali inayochangia kutofanya vizuri katika masomo yao.
Watoto wa kike wanaotoka katika familia duni wanapitia changamoto mingi zinazokatisha tamaa, ikiwemo kukosa kuhudhuria masomo wanapokuwa katika siku za hedhi kutokana na ukosefu wa taulo za hedhi. Ni kutokana na hilo ndiposa mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Migori Fatuma Mohamed akiamua kuzindua mradi wa kufadhili masomo na kusambaza taulo za hedhi kwa wanafunzi wa kike ili kuwafanya kuhudhuria masomo kila wakati.
So that we can launch issuing of sanitary pads and also bursary. Today we are gathered here with a few school students and pupils and teachers and parents, so that those who we were able to issue with checks for bursary can collect and others will be collecting from the office.
Akizindua mpango huo katika shule ya msingi ya Migori, mbunge huyo amesema kuwa shule takriban 644 katika kaunti hiyo zitanufaika na mpango wa taulo za hedhi 74,715 wakilengwa na mpango huo.
And in total we have 644 schools from Migori County, and we are targeting 74,715 girls from Migori County.
Mbunge huyo pia ameweka wazi kuwa ofisi yake itakuwa ikitoa takriban shilingi milioni 7,154,482 kwa njia ya basari ili kusaidia wanafunzi wa kaunti kuboresha elimu yao. Aidha, amesema kuwa kupitia taasisi ya Fatuma wameanzisha kiwanda kidogo cha kutengeneza taulo za hedhi ili kuongeza usambazaji katika shule za wasichana.
In total, we are giving bursaries today worth 7.154 482 million. Our bursary allocation per year, it used to be 2.5, it was moved to 2.9, and so we got two quarters together, and that is the reason why today we are able to give a lot of money all together. Through my office and my foundation, Fatuma Full Network Foundation, and Tika Foundation, which is also from Turkey, we have put a small plant in Migori County where we are going to manufacture reusable sanitary pads.
Afisa wa jinsia wa kaunti hiyo ya Migori, Kennedy Oomo, naye akishukuru mbunge Fatuma, amebaini kuwa kwa ushirikiano kati ya Wizara ya Jinsia na ofisi ya mbunge wa kaunti wataendelea kutoa taulo za hedhi kwa wasichana wanaoenda shuleni ili kulinda heshima yao. Oomo akiwahimiza wadau wa jinsia na wanasiasa kuendelea kupambana na triple threat la maambukizi ya virusi vya ukimwi, ukatili wa kijinsia na mimba za utotoni ili kuboresha jamii.
There's one message that we must pass and it should come clear to all members of the community, that we need to fight the triple threat. It's a problem everywhere, even in this county. So we need to really act. All actors should come together and come against the triple threat, which means new HIV infections, gender-based violence, and teenage pregnancies. And this is one of the ways that we come against and we come affront to the challenges that we have of the triple threat.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Wataalamu wa afya wamebuni njia mbadala za kudunga sindano za kupunguza makali ya maradhi ya ukimwi badala ya kutumia dawa za tembe. Hatua hii inajia wakati ambapo wengi waliougua maradhi haya wamesusia kutumia dawa za tembe kutokana na unyanyapaa kutoka kwa jamii. Wataalamu hawa wa afya wanasema mbinu hii imethibitishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni kutokuwa na madhara kwa wanaotumia na huenda itatokomesha visa vipya vya HIV ifikapo mwaka 2030.
Visa vya maambukizi ya maradhi ya ukimwi vinapozidi kuongezeka humu nchini, taasisi na mashirika mbalimbali yamejitokeza kuhamasisha watu jinsi ya kuishi na waliougua maradhi haya bila kuwabagua. Wengi waliougua ugonjwa huu wamesusia kutumia dawa za kupunguza makali ya virusi vya ugonjwa huu kutokana na unyanyapaa katika jamii, jambo linaloleta hatari ya kuongezeka kwa maambukizi ya maradhi haya.
In Kenya currently, we are off track when it comes to reducing new HIV infections. We have 22,954 people who tested positive in 2023. And out of that, 41% are young people aged between 15 and 24.
Ni kutokana na ubaguzi huu ambapo wataalamu wa afya wamebuni njia mbadala za kudungwa sindano za dawa hizi ambapo mmoja hatahitajika kunywa tembe. Wataalamu hawa wakilenga maeneo ya Kisumu na Nyanza kutokana na idadi kubwa ya wagonjwa wa maradhi haya.
We have tablets that are taken for PrEP, but now there's the option of having an injection that means someone does not have to take a tablet every day. We have been conducting a clinical trial in the country, in Nairobi and in Kisumu, looking at these injectables. And people love them because they don't have the burden of having to remember to take medicine every single day. There's also the benefit that nobody has to know that someone is taking medicine every day.
Hii ikiwa ni mbinu ambayo imetumika katika mataifa mengine, wataalamu hao wa afya wanasema imethibitishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni kuwa haitakuwa na madhara yoyote kwa wanaoitumia. Dozi za kwanza hutolewa kwa wiki 4 ikifuatwa na dozi ya pili ambayo hutolewa baada ya kila miezi miwili.
Kabele has been proven to be very efficacious. It is more than 96% efficacious. And it also lessens the time that somebody has to keep coming to a facility because you get the jab every 2 months.
It's already used in other countries, in the more developed countries. At this time, it's only available in the clinical trials that we are conducting. It's not available for routine HIV care.
If I'm a young person and I'm using the PrEP product, the injection product, my partner won't know that I'm using that. And I'll be taking the initiative to protect myself against HIV.
Isaac Musyoka, Makala Undugu Afya.
Dakika ni 33 na sekunde za kuhesabu baada ya saa 2. Kwa ajili ya muda, niruhusu niweze kusoma jumbe kadhaa ili niweze kufungasha virago. Gen Z waache maandamano, wakae chini na rais watatue matatizo bila vurugu. Vijana wa Gen Z wamechosha, Rais Ruto ako sawa na tunamwambia endelee na kazi. Mwingine anaitwa nani? Yaani hawa watu wa bodaboda wamekuwa wezi sana, hata ukipigiwa simu hauwezi shika kwa barabara. Leo Nairobi town watu wamelia, wameibiwa simu. Ni Enoch Ombati kutoka upande wa Mathare Area 4. Undugu TV, huu ni nani? Anaongea kwa ukweli. Ati hello ndugu, rais anaongea kwa ukali na kiburi, na ndio Wakenya wanakasirika, sababu ndio walimpa kazi. Huyu ni Mulatia kutoka upande wa Pipeline. Asante. Nimekuona David Mayani ameweza kutuma rafa tena. Asante kwa kutazama. Nafungia kazi hapa, tupatane kesho akirithia Maulana. Nimekuwa wako Zablon Macharia, kuwa na usiku mwanana. Kwa heri.